Convince hawa watu ukawa unaleta magrupu hadi anakuja huku sasa nini?
Ya, ile trustful iliyoko kwenye kazi yangu kule, namshukuru Mungu sana, walinitrust sana wazungu kule, kwa sababu mtu hawezi kukupa mtoto wake uende naye kwenye forest, alafu kipindi hiyo unasikia Waafrika ni wabaya na nini, wanafanya maovu Ulaya, wamevamia mahali na nini.
Ehe, ehe. Mm, ni kweli. Mm, mm.
Mtu anakupa watoto wake, unaingia kwenye msitu, unapewa watoto 30, watoto 40, watoto 50, unaenda nao, unakaa nao 6 hours.
Wow. Wow. Wow.
What are you going to do with 6 hours with our kids?
Mm. Kwa lazima mzazi akuulize.
Lakini sasa mimi because I can say, ndio maana naambia ukiwa na mission lazima ujue umebase wapi. Mimi nimebase kumwamini Mungu na Mungu anabariki kazi yangu. Kwa hiyo nikiwa nikichukua watoto nikienda msituni wanafurahi, na kwenye kazi yangu kule ndani watoto wana maswali sana. Yale maswali nilivyokuwa najibu kwa hekima, na ndio yalijenga foundation na wazazi. Kwa sababu kila mtoto akirudi kutoka kwenye pori anamwambia amenifundisha moja, mbili, tatu, nimeshajua hiki hiki na hiki na hiki.
Mm. Kwa hiyo wazazi na wao wanapata ile trustworthy,
Trust. Kwa hiyo kila mmoja na information ina leak. Mtoto wa kizungu anaweza kuuliza katikati ya maongezi, anakwambia kwa nini wewe ni mweusi sana? Sasa the way unatoa lecture kitu fulani kwa furaha, mtu anaweza kukuchomekea swali lake, naye amekuuliza lakini mbona ni mweusi sana? Mimi siwezi kuona discrimination, it's a part of nature.
unabidi umfundishe.
Namwambia naweza nikaingia kwenye kuchekesha, nikamwambia baba yangu alikula sana chocolate, mamangu alikunywa kahawa sana.
Mm.
Sasa mimi nimezaliwa ndio maana nimefanana, si unaona hata kahawa pale nyumbani. Unaona nawachekesha pale, afu namwambia hii ni natural way ya kuzaliwa. Unaona? Sasa nikamwambia si unaona mimi na rangi hii, nikigeuza na rangi nyingine tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anaanza kujifunza. Nini kama unakuta ni wa Kikristo unaanza kumrudisha kwenye maandiko na nini. Kwa hiyo wazungu wakaanza kunitrust kuona huyu mtu is totally different than others, kwa sababu mtoto anaweza kukuuliza swali la kipumbavu alafu ukatake action.
Mm.
Hapana, lazima umtoe kwenye swali lako la kipumbavu ukalijengea hoja, alafu likaleta elimu kwa wengine, na ndio nilikuwa nachokifanya.
You're a genius, bro. Yaani umetoa negative to positive.
Positive.
Yes.
Kwa sababu kuna siku nimefanya show ya African culture kwenye kempu, wamekuja watoto kama 1000 na ilikuwa ni advantage.
Mm. Mm.
Niliplay kama Chief of Africa, kwa hiyo watoto wanaleta herbs, vitu kutoka Ulaya, alafu na mimi nawapa vitu kutoka Afrika. Kwa hiyo vitu kutoka Afrika mimi niliwapa chai. Kwa hiyo niliweka libirika langu na moto chini, nimevaa kichifu na nini, watoto wa kizungu wanakuja na zawadi zao, mimi nawachotea chai ya Kiafrika wanakunywa, nikawafundisha kupiga ngoma wanaita jembe. Kwa hiyo yani ile program nilivyokuwa naifanya inajenga trust kwamba maisha yetu ndio yalivyokuwa, isipokuwa political issues ndio imetubadilisha.
Mm. Wow. Ni kweli, ni kweli. Sasa ulikuwa trust ilianzia hapo.
Ndio trust zilianzia huko.
Trip yako ya kwanza ya kuleta wageni huku ilikuwaje hiyo, na uliwezaje kuadjust na changamoto za hapa na pale?
Grupu nilizokuwa na deal nazo mimi ni group very unique.
Mm. Okay.
Unajua watu wana focus kwenye wildlife.
Mm.
Go and take a pictures for the elephant, giraffe, acacia landscape.
Mm.
That was not in my head.
Mm.
Mimi kitu nilichokuwa nafanya ni kwa sababu nimeevolve kwenye mambo ya social pia na organization mbalimbali.
Mhm.
Mimi nilikuwa na perform kwenye hospitali, kwenye mashule pia nilikuwa na perform nje ya kazini, naitwa kwenye magrupu ya social, naenda kuperform.
Okay. Sawa sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Nafanya michezo na watoto wa kizungu, picha ninazo ziko hapa.
Utanitumia tuzionyeshe. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya zile perform. Kwa zile perform nazozifanya, wale walio nafanya nao perform na waarrange safari ya performance in Tanzania.
Mm. Wow.
Kwa hiyo yani ile perform yao wanakuja kuperform Tanzania, kwa sababu wanafanya perform na mimi, they trust me.
Mm.
Kwa hiyo wanajua wakija Tanzania watafanya perform kama zile zile. Kwa hiyo nilikuwa na organize na kuja kwenye mashule, kwenye ma hospital.
Mm.
Kwa hiyo safari naweza kuita for 10 days. 10 days unaambia 7 days is a hospital is another thing.
Mm.
Alafu na shule. Alafu inachofuata 2 days safaris. Sasa nilikuwa na main target.
Mm.
Hawa wageni wa enjoy ni wapi? Nimeiuza sana Tarangire, nimeiuza Ngorongoro. Kwa sababu ukiuza Ngorongoro rahisi kuiuza Serengeti. Ukiuza Tarangire lazima utakuwa unaanza kuwarudisha wageni kuenjoy, kuna mlima na nini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka main target.
Mm.
Kwa hiyo nauza Tarangire na Ngorongoro. Kwa hiyo nikija nawalikisha kwenye kampuni nyingine kwa sababu nilikuwa sina kampuni.
Mm.
Kwa hiyo nawapa wale wageni, wana arrange vitu vingine, mimi naenda.
Mm. Nimependa hapo umeongea kitu kimoja kwamba wewe unauza social work, kwamba jamani, twendeni mkaone watoto wenzenu, twendeni mkaone watu hospitali muwasaidie na nini na vitu kama hivyo.
Alafu safari inakuwa kama the cherry on top, kwamba hii bana ni additional. Sasa tumemaliza kazi yetu iliyotuleta, twendeni tukale leisure.
Tu tukale leisure. Tunapiga Tarangire, tunapiga Ngorongoro, siku ya mwisho ndo nawazungusha mjini sasa shopping na nini, afu airport.
Ehe. Wow. Wow. Kwa hiyo ulikuwa unakuja na magrupu ya watu kama wangapi?
Nilikuwa nakujaga na watu 15, 18.
Acha bana. That's a lot of people.
15, 18. Grupu ya mwisho ambayo nilikuja nayo ilikuwa ni watu 30 kwa sita mbili.
Wow. Na unazunguka nao.
Na wazunguka nao kwenye vituo, nimeenda nasafiri mikoani, kwa tuna main target. Ikiwa watu wengi ni target, unaweza kusema mwaka huu, kila mwaka nilikuwa nakuja kwa miaka yangu yote 10. Kwa hiyo kila mwaka nilikuwa lazima nije Tanzania. Na ilikuwa advantage kwa mimi kwa sababu nakuja nyumbani.
Na yeye unaona ndugu jamaa marafiki.
Na mimi nakuja ndugu na jamaa, na mimi nakula ugali maana nimeumisi kila siku kula spaghetti, tambi nini, nachoka.
Wow. Ah, kule ugali wao ni maspaghetti haya.
Yani ugali huwezi kusema restaurant uagize ugali mnafu au nini, hamna.
Chakula chao kule ambao ni kama ugali huku kwetu na wali, wao wanakula nini sana?
Ugali kwa kweli wazungu hawajui sana. Ugali, mimi kwa ugali, mimi nasonga ugali nyumbani kwangu. Wengi walikuwa wanakuja nyumbani kwangu kula ugali.
Wow.
Nilikuwa nawapikia ugali, chapati, sambusa,
Hamna bana. Wacha. Hivi ni vitu ambao kule wao hawapati.
hawapati.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo marafiki zangu nikiwaambia, hata wakija kwenye presentation ya Tanzania, lazima wakija kwa lazima niwatengenezee ugali.
Yeah. Na chakula cha Kitanzania.
Ugali maharage. Lazima wale ugali maharage, alafu ndio kwenye presentation nieleze situation ya Tanzania, sehemu tunaweza kutembelea, vituo tunaweza kutembelea na moja mbili tatu.
Okay. Oh.
Baada ya hapo tuna shake hand, imeisha.
Kwa hiyo ulivyokuwa unawaleta huku kusaidia hizi communities na nini, wanabeba kule zawadi wanawaletea, au wanakuja tu wana spend now time alafu wanaondoka?
Kwa kweli yani kwa watu wengi wamefaidika sana, kwa sababu moja hii program, mimi I'm not selfish. Kwa hiyo nilikuwa nawachanganya na involve wa Tanzania ndani ya programs. Kwa hiyo nakuta nawachukua vijana sita saba wanaingia kwenye hiyo group. Nawaambia no business in the business, but there is always future successful. So na kuingiza, unaweza kufika, unaweza kunikandia mimi. Utamaduni wetu sisi, mimi nikiingia na kuponda wewe ili mimi nionekane mzuri.
Ah, kweli.
Kwa hiyo mimi kitu nilikuwa nawaambia na kuingiza kwenye grupu ukapate bahati yako. Kwa hiyo utakuwa na wageni, hata mgeni akiwaambia kitu chochote, lakini focus in what you want, special education. Wengi walipata scholarship.
Acha bana.
Na wengi kuvituo nilivyovisaidia, kimoja baadaye kija kikaharibu kikafungwa, na kingine sasa hivi kiko kule chini kwa Ola City. Yule mama anasaidiwaga sana, ana watoto ambao ni handicapped, naye alifaidika sana. Wazungu wanamtumiaga hela mpaka hivi karibuni sijamuulizaga, kwa sababu ninavyokuja nao ni malengo hayo.
Wow.
Mgeni si ndio maana nasema nasema hivi, you can be a stupid but you can have a stupid in a different way. You can be a stupid in mentality problem, you can be stupid by doing things which is for the future for the others.
True.
Hey, kwa hiyo nilikuwa nawaambia sisi ni wajinga tunavyofanya vituko vya vichezo, lakini ndani kuna mafuture, kuna maendeleo. Kwa hiyo wageni wanaokuja kufanya michezo hapa kwa kuchekesha, mtu anayechekesha ni mjinga, kwa sababu anakuchekesha wewe, anatafuta muda kukuchekesha wewe, wewe unaweza ukamsoma ukacheka ukamaliza, lakini ndani ya yule uchekeshaji amebeba ujumbe wa maisha yako. Kwa hiyo ndio anakuja na zawadi, wanaleta hela, wanawapa. Mimi si involved tena.
Ah, wewe hutaki.
No, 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 nilikuwa nakataa, sitaki kuwa involved kwa sababu nisije nikaharibu itinerary zangu, kwa sababu unaweza nyi wawili mka quarrels, nani atakuwa
Wewe hapo. Wewe si ndio uko katikati?
niko katika, lakini mkikwaruzana mimi ambaye it's up to you.
Mimi siwajui yeye.
Hiyo business mlikubaliana wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa inaleta manufaa ya namna hiyo. Kwa hiyo malengo yalikuwa ndo namna hiyo, kwa sababu ndani na community development, ndani na charity, ndani I have a fear of God, ndani I have love for everyone. So kwa hiyo
Na ulikuwa unawachaji hela for this experience au wageni unawaleta? Kwa sababu na wewe unabidi ukodishe hoteli, magari na nini. Lazima kuwa kuna fee fulani ambayo unawachaji au ilikuwa?
lazima unakaa nao, unajua lazima unajua mathematics ni nzuri sana.
Kweli.
Hizi kazi zinahitaji mahesabu. Kwa hiyo lazima ukae ulete bajeti yako, wanataka bajeti yako, kwa sababu ukishaweka idea kwenye group kule, maana unakutana tunakaa pamoja, tunasema labda summer hii wanataka kwenda kufanya labda Austria mwaka huu wanataka kufanya. Kwa hiyo nilikuwa na organization mbalimbali, kwa hiyo nilikuwa nadokoaga naiba ya Tanzania. Kwa hiyo nakuja na bajeti yangu na itinerary, naambia ya Tanzania hii hapa. Kwa hiyo kwa mwakani tunaondoka tunakuja Disemba, kipindi cha winter kule, huku ni summer.
Na huku tayari shule nyingi zinakaribia kufungwa. Kwa hiyo ndio ile kipindi ile sasa mitihani imeisha, kwa hiyo watu kwenye wanasubiria ile za kufunga shule. Kwa hiyo naambia bajeti yangu ndio hii hapa. Kwa hiyo wananipa sasa, wanachanga sasa. Kwa hiyo wanafanya contribution wenyewe na foundation yao inatoa kusaidia. Kwa hiyo baada ya hapo wananikabidhi.
Ndio wanakukabidhi wewe kibunda sasa uwalete huku.
Kwa hiyo mimi natangulia Tanzania na arrange kila kitu, gari, hoteli, nini.
Nice. Very nice.